Kingine kinajengeka kwa wasikilizaji. Na mada nayokusudia kuizungumza hapa sijaizungumza YouTube.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah twa ndugu yetu Dr.
Ikiingia YouTube itakuwa mada mpya.
Sule ambaye wengi pengine tumemsikia kwa audio au tumemwona katika kutumia zile kaseti au CD, au kwa wale ambao wameendelea zaidi kumwona katika YouTube. Dawa ambayo kwamba aifanya ni dawa kubwa. Kwa leo ni bahati amekuja na nikamuomba kwamba kuna dada zetu na mama zetu nao pia watarajia kuipata dawa yake, na akakubali katika zile siku ambazo kwamba yuko hapa, akakubali kwamba basi nitakuwa na dada zangu na mama zangu, nao pia tuweze kupata faida kwangu na kwao.
Ungependa kuketi ama kusimama? Nikae kwa sababu natoa darasa.
Kwa hivyo ni fursa na tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukubali katika hizi siku ambazo kwamba yupo, kwa sababu ni mtu wa shughuli nyingi na atakaniwa mahali pengi, lakini kuweza kupata nafasi ya saa moja au mawili kuwa na sisi, hii ni fakhri kwetu sisi, kwa wana wa Salihina na wa Kisauni kwa ujumla, tuweze kuwa makini yeye atakao kutuambia tuweze kuyasikiliza na kuyatumia. Ndio faida ya maudhui au mawaidha. Mawaidha kwa faida ni kuyasikia, baada ya kuyasikia tukafanyia kazi, lakini ikiwa tutasikia tuyaache tu katika fikra zetu, itakuwa hatukupata natija ya kutoka nyumbani na kuja kusikiliza. Kwa hiyo inshallah tusimwangalie yeye tukapata faida kumwangalia yeye kwamba amepiga koti kubwa kwenye joto, amevaa kofia amesimamisha. Faida ni yale ambayo atakuwa ni mwenye kutuzungumzia inshallah, na tutafaidika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Sule, karibu uzungumze na wakati zako na mama zako, ujihisi kwamba uko huru, uelezee yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha na sote tuweze kufaidika inshallah. Tafadhali mashkuran maajura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shukurani za dhati kabisa nizipeleke kwa Mwalimu Mahmud hapa, ambaye ndiyo mwenyeji kiongozi katika ziara yangu hii, akishirikiana na ndugu zangu wengine wa hapa Mombasa nchini Kenya, akiwemo Ustadhi Musa Babas, Ninaye ndugu yangu hapa Ustadhi Muhammad Abdul Karim, mashehe wa madarasa hii pamoja na Waislamu katika mji wa Mombasa kwa ujumla. Niwashukuru sana kwa mwaliko huu wa ziara ya kuja kuzungumza na ndugu zangu Waislamu katika nchi hii ya Kenya. Napata faraja na furaha kubwa leo nakutana na kina mama wa Mombasa. Na kwa sababu niko na kina mama, nataka nichague mada itakayowahusu na kuwagusa zaidi kina mama na jamii kwa ujumla. Katika kipindi hiki cha lisali moja lijalo, Mwenyezi Mungu akipenda, kwa rehma zake na baraka zake, tutaogelea katika mada inayozungumzia njia za uzazi wa mpango, faida na madhara yake. Mada hii ni muhimu kwa kina mama kwa sababu kwanza hapa mlipo mpo malika mawili tofauti. Kuna watu wazima ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa au wanaijua ndoa ni nini, na walio nje ya ndoa ambao bado wana umri mdogo, lakini mwisho wa siku watakuwa mama wa familia. Kwa nini nimechagua kuzungumza njia za uzazi wa mpango? Mada hii ina saidi mbili. Saidi ya kwanza ni faida zake na saidi ya pili ni madhara yake. Lakini Waislamu ndiyo kundi ambalo linaonekana linashawiliwa zaidi kutumia njia za uzazi wa mpango kwa dhamira ya kuwasaidia au kwa madai ya kuwasaidia, kwa sababu Waislamu wanazaa pasi na kikomo. Japokuwa Uislamu na maneno yasiyokuwa ya wasiokuwa Waislamu juu ya dhana ya uzazi yanatofautiana. Uislamu umemfanya mwanamke kuwa ni factory, kiwanda bora kabisa cha kuzalishia familia. Na mtu yoyote anapokuwa na kiwanda, mara nyingi anakuwa na utaratibu ama manifesto ya matumizi ya mashine za kuzalishia bidhaa anayokusudia. Manifesto ya matumizi ya mashine kiwanda mama cha kuzalishia mtoto kimeelekezwa na Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uislamu haujasema mwanamke azalishwe kama mashine ya fotokopi, kwamba hii imetoka, hii inabebwa, hii inachomoka, hii imeingia, hii inachomoka. Uislamu haujasema hivyo. Uislamu unamjali mwanamke katika mazingira ya afya. Na ndiyo maana unaposoma katika Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu amewataka wanawake wa Kiislamu wanyonyeshe watoto miaka miwili. Lengo hili la kunyonyesha watoto miaka miwili linampa fursa mama kuwa na miaka mitatu ya amani kabla hajashika mimba nyingine, au miaka miwili na miezi kadhaa. Kitendo hiki kinajenga afya kwa mwanamke, kwa sababu Uislamu unatambua mwanamke anapokuwa na hatua mbalimbali za ujauzito, kwanza anapoteza afya yake kwa kushuka kiwango cha kinga za mwili. Mwanamke yeyote anapokuwa pregnant, anakuwa na mimba, anapokuwa ameconceive, kwa kawaida anakuwa na low immunity, kinga za mwili zinashuka. Na Uislamu unalijua hilo, ndio maana unampa muda mwanamke baada ya kujifungua aweze kugain afya yake, arudi katika hali ya kawaida. Lakini swala la uzazi wa mpango limegawanywa katika makundi matatu. Kuna uzazi wa mpango wa kizungu, kuna uzazi wa mpango wa asili, yani jadi, traditional, na kuna uzazi wa mpango wa Kiislamu. Uzazi wa mpango umegawanywa katika makundi matatu. Uzazi wa mpango ambao ndio maarufu na unapigiwa debe sana duniani ni ule uzazi wa mpango wa kizungu. Uzazi wa mpango wa kizungu unatumia billions of money za dola na euro ili kuhakikisha kwamba jamii ina ufahamu na inautumia. Sura inayoletwa juu ya uzazi wa mpango kwa jamii inakuwa kama kuisaidia jamii juu ya afya na usalama wa uzalishaji wa afya katika familia husika. Lakini lengo la wazungu juu ya uzazi wa mpango ni tofauti kabisa na matokeo ya jambo lenyewe. Yako maswali kadhaa mwanadamu anatakiwa ajiulize. Swali la kwanza, mzungu mwenye watoto wawili Uingereza au Marekani anaathirika nini kwa Mgiriama ama Mkikuyu au mtu yeyote katika makabila ya Mijikenda akiwa na watoto 15? Mzungu mwenye watoto watatu yuko Marekani au wawili yuko Uingereza, anaathirika na nini na Mgiriama wa Coast na Mkikuyu wa Coast? Anaathirika nini na huyu mtu anayeishi Kenya, anasoma shule ya Kenyatta, anakula mshahara wa Kenyatta, anatembelea barabara za Kenyatta, anakwenda hospitali za Kenyatta? Huyu mzungu kule Ulaya anaumia nini? Anabeba mzigo gani? Swali hili ni la msingi, kila mmoja anatakiwa kujiuliza. Kwa nini unatakiwa ujiulize swali hili? Mzungu anatumia mamilioni ya pesa kuhakikisha mabango, flyers, matangazo katika redio, matangazo katika television, washauri katika mahospitali, mabango katika hospitali, semina, warsha, wakurugenzi, wahudumu, matangazo ya TV, matangazo ya redio, yanatumia mamilioni ya pesa kwa fedha za Kenya. Anashauriwa mtu kutumia njia ya uzazi wa mpango. Kina mama, mnatangaziwa na kushauriwa, hamtangaziwi? Mnatangaziwa, hamtangaziwi? Yale mamilioni ya pesa ambayo mzungu anayatoa ili wewe utangaziwe njia ya uzazi wa mpango, ushawishiwe kuitumia njia ya uzazi wa mpango, mamilioni yale ya pesa yanayotolewa mzungu, yeye anapata faida gani? Ana huruma kubwa kwa kiasi gani? Kipi lingekuwa jambo la busara na huruma ya kweli katika kumsaidia huyu mwenye watoto wengi? Pesa ile inayopelekwa kwenye matangazo ingeongezwa kwenye bajeti za shule na hospitali ili watoto wawe na afya bora, au pesa ile itumike kukushawishi uache kuzaa? Kipi busara katika kumsaidia mtu kwa dhamira ya dhati? Sura ya nje. Matumizi ya uzazi wa mpango kwa mzungu ni msaada mkubwa kwa Mwafrika aache kuzaa ovyo. Lakini sura ya ndani kuna jambo kubwa zaidi kuliko hilo. Ndiyo lengo langu la kuzungumza njia za uzazi wa mpango, faida na madhara yake. Na niwaombe kina mama mnitegee masikio vizuri, muwe hadhiri na mimi, ili leo msikie mambo ambayo naamini hamjawahi kuyasikia tangu mmeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Lengo, faida na dhamira ya jambo hili mtaijua kwa kina katika mada yangu hii itakayochukua dakika 50-60 baadaye. Mzungu hafanyi haya kwa dhamira ya kukusaidia. Njia za uzazi wa mpango kwa mafundisho ya wenzetu wazungu wana target walioitarget mbele, ambayo ni kinyume kabisa na fikira zako zinavyodhani anakusaidia uache kuzaazaa. Yako mambo unatakiwa ujifunze. Sisi wa Afrika tuna culture tumezirithi kwa baba zetu na waliozaliwa na babu zetu. Nani amewahi kusikia babu yake alibemenda mtoto? Nani ashawahi kusikia shangazi yake alibemendwa? Nani aliwahi kusikia babake mkubwa alibemendwa? Nani aliwahi kusikia bibi yake alimbemenda babu yake au mama yake mdogo? Mbona wazee wetu watoto wao walizaliwa vizuri? Unapoona eji ya babako mkubwa na babako mdogo zinatofautiana kwa kiwango kizuri kuliko watoto tunaowazaa mimi na wewe katika zama za sayansi na teknolojia. Wakati wale wazee walikuwa hawana mafundisho ya uzazi wa mpango, waliwezaje kutengeneza watoto wao wakapishana miaka miwili mitatu mpaka minne, mtoto mmoja kwenda mtoto mwingine? Inafikia mahali mama ana watoto 17, huyu mtoto wa kwanza mdogo wake wa mwisho umri wake sawasawa na mtoto wake wa mwisho kwa huyu mtoto wa kwanza. Nini waliweza kufanya? Wakapata interval nzuri ya baina ya mtoto na mtoto, na wala hawakuwaharibu watoto wao kwa kuwachukulia mimba katikati ya mtoto ananyonyesha. Nini kilitumika? Ili kuwaje? Waliwezaje kufanikiwa hilo? Kama hoja inakuja kwamba tunashindwa kulea, historia inaonyesha wazazi wetu walitufundisha namna ya kulea mimba zetu, watoto wetu, kutoka mtoto mmoja hadi mtoto mwingine. Mtoto anahitaji umri gani kubebewa mimba mtoto mwingine? Wazazi wetu walilijua hili, wazazi wetu walilifanya hili, babu zetu walilifanya hili. Lakini mzungu haachi kufundisha hili. Mzungu haachi kutoa pesa zake kushawishi uzazi wa mpango. Mzungu haachi kutoa fedha zake kufanya matangazo makubwa. Anafaidika na nini? Lipo jambo analitaka mzungu, liko nyuma, liko behind, liko nyuma ya mchezo huu. Kuna jambo ambalo mzungu kalitengeneza, analitarajia. Ndugu zangu, matumizi ya uzazi wa mpango, utafiti uliofanywa miaka 5-6 iliyopita na Shirika la Afya Duniani, 80% ya watumiaji wa njia za uzazi wa mpango ni watoto wa kike wenye umri wa miaka kuanzia 13 mpaka 28. Miaka 13 mpaka 28, 80% ya watumiaji wa uzazi wa mpango ni watu wenye umri huo na ni wanawake. 80% hiyo tukiifanya 100, 90% yake, yani 90% ya 88% ya watu wanaotumia njia za uzazi wa mpango ni wanawake wasichana wenye umri wa kati ya miaka 13 na umri wa miaka 23. Hapa katikati ndio, yani chini ya miaka 25 ndio watumiaji wakubwa wa njia ya uzazi wa mpango. Na kuulizeni swali, watoto kati ya miaka 13 na miaka 18 tayari wapo ndani ya ndoa? Watoto wa miaka 13 hadi miaka 18 wapo ndani ya ndoa? Kama hawapo ndani ya ndoa na ndio watumizi wakubwa wa njia ya uzazi wa mpango, wanatumia njia hii kwa dhamira gani? Hawana ndoa, wanatumia njia ya uzazi wa mpango. Kuna siri gani imejificha katikati yake? Lengo la wazungu na dhamira yao katika uzazi wa mpango ni kukiandaa kizazi kizinifu baada yetu. Yaani mtu awe ana hofu ukimwi, Awe ana hofu kaswende, awe ana hofu gono, lakini asihofu dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa kwake iwe ya kawaida tu. Na vijana wetu wengi wanaosoma shule za msingi na sekondari ambao tayari wameshakuwa matured ndio watumiaji wakubwa wa njia za uzazi wa mpango. Kwa sababu mimi na mke wangu ni halali yangu, natumia madawa ya kuzuia uzazi, natafuta nini? Mabinti wa kike wengi wameharibika. Unaweza ukamuona mcha Mungu ana kila hali, lakini kama utafuata nyendo zake utajuta kujua. Na utandawazi ndio ulioharibu zaidi. Mabinti wengi wanashika simu za smartphone. Simu ya smartphone ni darasa mbaya ya kumharibu mtoto kuliko kitu chochote. Na kuna baadhi ya wazazi wamekosa maadili. Mtoto wa chini ya miaka 25 wa kike anamkabidhi simu ya smartphone atumie anavyotaka. Unataka simu hii awasiliane na nani na afanye nini? Nakwambieni ukweli, kina mama mnaonisikiliza, smartphone ni darasa kubwa la swala zima la ngono na mapenzi kuliko elimu ulionayo wewe uliokaa kwa nyikanga miaka miwili. Darasa wanazofundishwa mabinti zetu kupitia simu, wana elimu kubwa ya ndoa na tendo la ndoa kuliko wewe mama mwenye ndoa miaka 25 na una watoto 8 ndani ya ndoa, mwanafunzi kwa mtoto wako. Lakini darasa kubwa ni smartphone. Sasa ili aendelee kufanya hayo na umri wake haumruhusu kushika mimba, lazima ajue namna ya kutumia njia za uzazi wa mpango. Mabinti wengi wanachoma sindano, mabinti wengi wanaweka kitanzi, mabinti wengi wanaweka kipandikizi, mabinti wengi wanameza vidonge. Haya yote wanayafanya wakizuia mimba, kwa sababu wanafanya maisha ya kawaida. Katika maisha yao yote wanaishi kawaida, kumwasi Mungu, wala hakuna wanachoshindwa. Kinachokufanya wewe uendelee kumuona mtoto wako ana utii wa Mungu, hashiki mimba, ana miaka 25 hana mimba, unadhani hana boyfriend, amewapanga. Siku ukikamata simu yake ukiipekua ndo utajua. Na wallahi mabinti wote simu zao za smartphone zina password na zina pattern. Swali la kujiuliza, binti wa miaka 16, binti wa miaka 21, binti wa miaka 25 hana ndoa, simu yake ina password na pattern, anazuia nini? Ana makubwa anataka wewe mama yake una baba yake na shangazi zake na mama zake wadogo msiyajue. Hapa ndipo alipotufikisha mzungu. Tunadhani anatusaidia, lakini behind the scene ana jambo amelihifadhi. Tunadhani uzazi wa mpango ni kumsaidia mwanamke, lakini behind the scene ana jambo. Jambo lenyewe ni kumwandaa mtoto mdogo wa sasa awe kizazi kisichokuwa na hofu ya zinaa na juu ya adhabu za Mola wake. Kwa hiyo madhara ya kwanza ya uzazi wa mpango ni kueneza ngono na zinaa kwa ujumla wake. Matumizi ya njia hizi yanashawishi sana athari za matumizi, zinashawishi sana tendo la zinaa katika jamii. Na Waislamu muongozo wetu ni Qur'an. Allah anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, Surat Bani Israil, wala takarabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabira, aya 32 sura ya 17.
Allah anasema wala takarabu zina, msiikaribie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabira, hakika ya zinaa ni uchafu, lakini unaongoza katika njia mbaya. Kwanza Mungu anaonesha zinaa ni uchafu. Nini maana ya neno uchafu? Uchafu ni kitu chochote kinachokaa mahala pasipostahili kuwepo, ndio uchafu. Kwa mfano, nunua kiatu cha 100,000, kiatu chenye thamani ya 100,000 ya Kenya ikibidi, vaa mguuni, tembea kwenye tope. Ukipanda nacho kwenye shuka la 500 ya Kenya na tope lake, umeshaweka uchafu, japokuwa thamani ya shuka ni ndogo kuliko thamani ya kiatu. Kwa hiyo uchafu ni kuweka kitu mahala pasipostahili, na zinaa ni tendo la kufanya jambo ambalo katika sheria ya dini ya Kiislamu halikutafutiwa utaratibu maalum. Kitendo cha mtu kuishi na mwingine au kuwa na mwingine katika tendo la ndoa bila ya kufuata utaratibu wa Kiislamu, hiyo ni zinaa, na katika hukumu huo ni uchafu na una madhara makubwa. Sasa Waislamu tumeelekezwa. Kwa hiyo upande wa kwanza tunapozungumzia athari za uzazi wa mpango, tunamaanisha madhara yanayotokana na promotion zinazofanywa kwa dhamira ya watu kutakiwa watumie uzazi wa mpango. Wanaotumia ni mabinti, wanaotumia ni wavulana. Wavulana wengi na mabinti wengi wameafektiwa kisaikolojia, wako affected kisaikolojia, wakiamini kwamba akitumia kondom amejizuia na ukimwi, lakini hajui madhara ya zinaa wakati anatumia kondom. Akitumia lupu amejizuia na mimba, lakini hajui madhara ya kutumia kufanya zinaa hali ya kuwa ametumia hiyo lupu. Anaoni madhara ya, anaona akitumia kidonge amejitahidi kujizuia na mimba, lakini hajui madhara ya kutumia pilzi za kuzuia mimba, lakini anachoangalia ni madhara ya haangalii madhara ya zinaa. Akitumia sindano anajipa advantage, hawezi kupata ujauzito, lakini haangalii uzito wa adhabu ya Mwenyezi Mungu katika dhambi ya zinaa. Hii ni madhara ya kwanza yanayopatikana kwa ushawishi wa matangazo makubwa na mabango yanayofanywa duniani kwa dhamira ya kusaidia watu kupata matumizi ya njia hizi za uzazi wa mpango. Watu wengi wanaathiriwa na uzazi wa mpango wakidhani wanasaidiwa, lakini nia ya wazungu sio kutusaidia, ni kutengeneza kizazi kizinifu. Na zinaa katika jamii iwe jambo la kawaida. Hofu ya Mungu watu iwatoke. Lakini ukiachilia mbali hilo, matumizi ya dawa yenyewe scientific yana madhara, na kila moja katika hizo njia zina madhara yake. Kwa mfano, watu wanaoweka loop. Loop ni kile kitanzi kinachofungwa katika cervix, katika mlango wa njia ya uzazi ya mwanamke. Lupu ni kitu maalum cha plastiki kinachomekwa katika cervix, katika njia ya mlango wa mwanamke. Inakuwa na ncha kwa mbele ambayo inagusa katika mdomo wa mlango wa kizazi, yani mdomo wa uterus. Kazi yake lupu hii ni kuhakikisha kwamba kila mwanamke anapokuwa ameconceive, automatically kwa mlango wa kizazi kuwa wazi, mwanamke anaaboti. Sasa hukumu ya Kiislamu kwa mwanamke aliyeweka lupu, kila mimba iliyotoka baada ya kuchomeka lupu, maana yake unahesabiwa umetoa mimba, umefanya abortion, wewe ni miongoni mwa watu wanaoua. Kwa hiyo ukifunga lupu kwa miaka 3, ikatokea ndani ya miaka 3 umezichoropoa mimba 8, umeua watoto 8 na una majibu ya kumjibu Mungu. Kwa sababu lupu inaruhusu mimba iende Lakini inakuwa aborted, unafanya abortion. Na wanawake wengi wamefunga lupu. Wako mabinti ambao wako nje ya ndoa wamefunga lupu, asionekane anachoma sindano kwa sababu atanenepa nenepa, mama atamshtukia. Ataonekana na pressure pressure, mama atamshtukia. Anaogopa kutumia vidonge kwa sababu anaamini vidonge lazima awe navyo ndani na sheria lazima ameze kila siku. Mama ana tabia ya kupekua kwenye chumba chake na mabegi yake, atamshtukia kwa vidonge. Anaona bora atumie lupu ambayo haina tabu, akichomeka mara moja kesi imekwisha, anaweza kukaa nayo hata miaka 3, hana mabadiliko ya kimaumbile yanayoonekana. Lakini binti yako anachoropoa mimba kila inapoingia. Sio binti tu, na wewe mama pia, ambaye unaweka lupu, hauna ndoa, unahisi kwamba unajizuia kuzaa, wewe unazini moja, unatoa mimba kila kukicha, na utamjibu Mungu maswali mawili hayo: kwa nini ulizini na kwa nini ulichoropoa mimba? Yaani umeua na umezini, dhambi mbili. Lakini ipo njia nyingine ya kuweka vipandikizi katika bega ambavyo vinawekwa katika bega la mkono wa kulia, na vipandikizi vimewekwa kulingana na umri wa anaotaka mama. Anaweza kuweka cha mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, apendavyo. Kina mama ndivyo sivyo? Lakini unajua madhara ya kipandikizi? Unapochomeka kipandikizi alafu wewe hushiki mimba, hujiulizi kuna kitu kimejificha. Mimba inaingilia pengine, kijiti kimechomekwa pengine, kutoka begani mpaka panapoingilia mimba, hapa katikati kuna nini? Iki kijiti kinafanya kazi gani kukufanya wewe usipate mimba? Mbona hujiulizi hilo? Ni kijiti kidogo kinachofanana na njiti ya kiberiti. Unafanyiwa surgical ndogo, operation ndogo, kinachomekwa. Kuna baadhi ya wanawake nafikia mahala kinapotea, kinakaa kwenye mwili, wanakitafuta hawakioni. Wapo hawapo? Kimeenda wapi? Kiliwekwa begani juu ya ngozi yako, kimeenda wapi? Lakini sio hilo tu, kile kitendo chenyewe cha kile kijiti kukaa pale, circulation ya damu inapofanyika, mzunguko wa damu unapofanyika, kile kijiti kimewekewa artificial hormone, artificial hormone ambayo inapopita damu inaikusanya ile artificial hormone, inakwenda kuvuruga mfumo wa hormone kwa mwanamke. Mwanamke ni kiwanda kilichokuwa na department 9 za kumfanya mwanamke aweze kuzaa. Department ya kwanza ni ile ya homoni inayoitwa ya gland inayoitwa homoni ya kwanza, I mean department ya kwanza ile gland inaitwa hypothalamus glands. Hypothalamus glands ni gland ambayo inapatikana kwenye ubongo wa mwanamke, ambayo kazi yake ni kuzalisha homoni ya hypothalamus, ambayo hypothalamus hormones kazi yake ni kuiactive pituitary glands ili iweze kuzalisha homoni mbili ambazo zinamfanya mwanamke aweze kuwa active na kuweza kuzalisha mayai, na mayai yaweze kukomaa, na mayai yapelekwe kwenye fallopian tube kusubiri mbegu ya mwanamume ili aweze kuconceive. Ile conception inapofanyika na anaweza kuconceive mwanamke, baada ya hapo mwanamke anapata ujauzito. Kazi ya kwanza ya homoni hii, artificial homoni hii iliyopo kwenye kijiti, inakwenda kuharibu ile homoni ya msingi ya asili ya hypothalamus pamoja na homoni ya pituitary gland ambayo inaharibu kwenye pituitary gland, homoni ambayo ikibomolewa automatically mwanamke anakuwa hawezi conceive. Maana yake unavuruga mfumo wa uzazi. Kazi yake hicho kijiti kinatema ute ambao unatembea katika damu, inakwenda kuvuruga mfumo wako wa uzazi wote. Lakini kwa sababu homoni hii ni artificial, inapofikia mahala inatembea katika damu, haiharibu mfumo wa uzazi peke yake, inaharibu na chembe hai nyingine za mwili. Matokeo yake inazalisha radical cells ambazo zikikaa katika mwili zinaweza kusababisha kensa ya damu ama ya ngozi. Lakini kwa sababu inakwenda kufanya kazi zaidi katika via vya uzazi, yani mfumo wa viungo vya uzazi, ina uwezo wa mkubwa wa kwenda kuzalisha athari katika mfumo wa uzazi. Ndiyo maana leo wanawake wengi wana matatizo matatu: ima wana ovarian cysts, ama wana fibroids, au wana mavimbe makubwa katika matumbo. Wanawake wengi wana matatizo ya uvimbe, wengi wana tatizo la uvimbe katika fibroids, mafibroids, uvimbe unaopatikana katika uterus, uvimbe mkubwa ambao leo wanawake wengi wana hiyo shida. Wengine wana kitu kinaitwa ovarian cysts. Ovarian cysts ni vimbe ndogo ndogo zinazopatikana kwenye ovary, na wanawake wengi wana madhara hayo mawili. Dalili zake miongoni mwa madhara hayo, dalili zake katika madhara hayo, ya kwanza kabisa, mwanamke kupata maumivu makali kipindi cha hedhi. Kila wanawake 10 unaokutana nao, 5 kwenye hedhi ni wagonjwa wa kutupwa. Kama hilo halifai, watajikuta wana maumivu makali katika mirija yao ya uzazi. Ukishika kitovu chako, ukizungusha vidole vyako kuelekea upande wa kulia na kushoto, karibu na nyonga yako kwa chini, wanawake wengi wanapata maumivu chini katika maeneo hayo. Ada ya mwezi itaharibika, ima itatoka nyingi au itatoka ya mapande, mabonge makubwa, au atafikia mahala atapata athari nzito za kupata maumivu mgongo, kiuno na kadhalika. Mwisho wa siku anafika mahala kuna baadhi ya wanawake wanapoteza kabisa ada zao. Matumizi ya dawa hizi yanakufikisha mahali pagumu, japo unaliona ni jambo dogo. Ndugu zangu kina mama wa Mombasa, nitumie fursa hii kuwaonya, athari zitokanazo na matumizi ya dawa hizi ni kubwa kuliko faida zake. Na definition ya Uislamu juu ya halali na haramu ni madhara kuwa mengi au faida kuwa nyingi. Kila chenye madhara mengi faida zikawa chache, definition ya Uislamu juu ya jambo hilo ni haramu. Na madhara yakiwa mafaida ikiwa nyingi, madhara yakiwa machache, definition ya Uislamu juu ya jambo hilo ni halali. Wanawake wengi leo ni wagonjwa wa mayoma, uvimbe. Wanawake wengi leo ni wa ugonjwa wa ovarian cyst, vimbe za cyst, vimbe ndogo ndogo katika mfuko wa kuzalishia mayai, yani ovary. Imefikia mahali wanawake wengi wameathirika na madhara ya matumizi ya dawa hizi mpaka hawafurahii ndoa tena, kwa sababu homoni inapokuwa imeparaganyika, automatically ladha ya safari ya kuelekea Mtwapa inaharibika. Panda pikipiki, bodaboda, matatu, Toyota, utakavyopanda, lakini ladha ya safari ya Mtwapa huipati. Kuna baadhi ya kina mama hawaendi Mtwapa, anaweza kwenda mpaka Likoni Mtwapa, akaenda mpaka Gariseni, hana anachosikia, mpaka dereva anamwambia gari ishafika, ndo anashtuka, na mimi niko hapa hapa nashuka. Unashuka basi hata usemi kituo gani, unashukaje? Sema nashuka Mtwapa tujue unafika. Abiria hana stendi katika safari. Ni madhara makubwa yanayotokana na matumizi ya dawa hizi. Na walila haya ninayoyasema, naamini kuna watu wanasema dokta hapo ananigusa kama ananijua. Na kujua kwa sababu mimi daktari by professional, na kijua kwa sababu mimi ni mhadhiri, na kujua kwa sababu nimesoma, najua ninachokisema, madhara ya hayo najua. Mimi ni daktari na hospitali zaidi ya 8, na hospitali South Africa, na hospitali Mozambiki, na hospitali Tanzania, na Mungu akipenda nitafungua hospitali Kenya. Na hospitali nakutana na watu wananieleza wanavyopata madhara ya jambo hili. Kwa hiyo na ushahidi na evidence, najua ninachokisema na najua mko affected kwa kiasi gani, najua. Kwa hiyo loop Amini kijiti, madhara yake ni kuleta kensa. Sasa hivi asilimia kubwa ya kina mama wana matatizo ya kensa. Nenda General Hospitals ukaone. Wanawake wengi wameathiriwa na sala la kensa. Wengi wana cervical cancer, ile kensa ya mlango wa shingo ya kizazi. Ni janga kubwa kama wanamume wanavyoathiriwa na tatizo la tezi dume, prostatitis. Ugonjwa unaoongoza kuua kwa sasa kwa wanamume ukitoa HIV ni prostatitis. Ni tatizo linawaathiri wanamume wengi sana. Lakini kensa kwa kina mama ni tatizo kubwa zaidi. Wanawake wengi wanachoma mionzi. Lakini matumizi ya dawa nyingine ambayo pia ina madhara kwa upande wake ni injectable, sindano. Wanawake wengi wanachoma sindano, na hii ndio ina madhara ya waziwazi. Mwanamke akichoma sindano anakuwa na dalili 9 za madhara. Tataja chache kwa sababu ya muda. Athari ya kwanza, mwanamke ananenepa unene usio wa kawaida. Mwanamke yote akichoma sindano kwanza anavimbiana, anapoteza mpaka shepu. Akifanya masiala tumbo linaweza kufunika magoti, kwa sababu tabia ya artificial hormones ambazo ziko ndani ya sindano ya kuzuia uzazi zinafanya mwanamke atengeneze mafuta kwa wingi. Mafuta haya yanapochochewa yanakaa maeneo matatu: kwanza kwenye tumbo la mwanamke, mbili kwenye matiti yake, tatu kwenye nundu la mgongo katika shingo kwa upande wa nyuma. Wanawake wengi wanaotumia sindano wamepoteza shape. Hata kama alikuwa na 86 figure atakuwa kaa pipa, haeleweki. Mgongo uko wapi, kiuno, kifua kiko wapi, vyote vinarundikana hapo hapo. Ile shepu yako ya awali inabomoka. Sisemi kuchekesha, nasema kitu kina madhara, kwa sababu mafuta mengi katika mwili yanasababisha tatizo yanaitwa BCD, blood clots disorders, ambayo mafuta haya yanapokuwa yamekaa muda mrefu katika mwili yanabadilika, yanakuwa radical cells, yanakuwa viini ovu ambavyo mwisho wa siku vinakusababishia kensa. Sio jambo la kucheka kina mama. Unapoteza shepu, unapata madhara, unaongezea na maradhi. Lakini sifa nyingine ya wanawake wanaochoma sindano wanapata tatizo la hypertension. Automatically unapata tatizo la hypertension. Katika kila wanawake 10 wanaochoma sindano, 7 wanakuwa na tatizo la pressure ya kupanda. Baada tu ya matumizi ya sindano anajikuta na hypertension, moyo unakuwa hauna amani, moyo unakwenda mbio. Madhara mengine mwanamke anayoyapata, anaongeza uzito usio wa kawaida. Madhara mengine anayoyapata mwanamke, anakata kabisa mfumo wake wa kalenda ya mwezi. Kuna wanawake leo wanakaa midume, tumeanza nao mwezi 30, mwezi mosi na tutafuturu nao haachi. We mwanamke huachi tangu mwezi mosi mpaka mwezi 30 Ramadhani, siku 30 zote unafunga, we mgonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta kanuni ya ada kwa mwanamke, nimesema rejea mada yangu nyuma, mwanamke ni factory, mwanamke ni kiwanda. Kiwanda chochote kinachozalisha bidhaa lazima kitengeneze takasumu. Takasumu hizi lazima upate muda wa kukitoa. Na mwanamke anapoingia katika ada ya mwezi, anaingia katika kuisafisha mwili wake. Ada ya mwezi kwa mwanamke ni natural detoxification. Ada ya mwanamke kwa kila mwezi ni natural detoxification. Natural detoxification ni njia asili ya usafishaji sumu inayotokana na athari za mabaki ya takataka katika mwili, kwa sababu Mungu ni alivyomuumba mwanamke. Nimesema kuna hypothalamus glands inapatikana kwenye kichwa, kuna pituitary glands ambayo inakuja kuzalisha hormones ambazo zinasababisha mwanamke apate kuconceive. Inapofikia mahala mwanamke akakosa, yani baada ile hormones kukosekana, Mimba ile amini ikipatikana, yai likachopoka likaja katika eneo la kuzalishia mayai, amini la kuchavuliwa mayai katika fallopian tube, linapokaa pale zile siku tatu za kusubiri mbegu ya kiume, ikatokea mbegu ya kiume haikuja, wakati yai limeshachopoka katika eneo la mfuko wa kuzalishia mayai, likifika tu kwenye fallopian tube, wakati mwanamke yuko kwenye ovulation, Mungu ana kitu anakiumba katika uterus, katika mfuko wa uzazi, anatengeneza godoro la kuishi mtoto. Godoro hili linatengenezwa na ute utando laini wa nyamanyama uliozungushiwa damu kwa wingi, ambao unajengwa katika kuta za uterus, yani mfuko wa uzazi. Godoro hili linawekwa makini kabisa ili mbegu ya kiume ya mwanamme inapotoboa yai la kike na yai likaconceive, yai hili linapoondoka kutoka kwenye fallopian tube kuja katika uterus, likute godoro la kukalia mtoto liko tayari. Ndiyo dhamira ya Mwenyezi Mungu. Ikitokea sasa mwanamke hakuconceive, godoro hili limeshatengenezwa, likishaonekana lile yai limepasuka, kinachoonekana lile yai limeshindwa kuconceive, ili godoro Mungu analilarua, linapasuka. Likipasuka, ile takataka zitokanazo na changa chenga za kuhifadhia godoro hili au chembe hai za kutengenezea godoro hili ndio zinatoka nje kama damu ya hedhi. Kwa hiyo damu ya hedhi ni taka sumu zinazotolewa kwenye mwili wa mwanamke, ni natural detoxification. Sasa kama wewe huipati hii mwaka mzima, unaishi kama mwanamume, wewe unarundika na kuwekeza maradhi, sumu pamoja na takataka, bakteria na radical cells ovu zinazojazana kwenye mwili wako, ambazo mwisho wa siku zitakusababishia maradhi makubwa katika mwili, yakiwemo mavimbe ya aina mbalimbali, yakiwemo maumivu ya viungo, yakiwemo moyo kwenda mbio kupata presha, yakiwemo athari zingine kama vile presha na matatizo mengine kama kensa na kadhalika. Lakini wanawake wengi haoni shida. Na wapo wamama hapa wanachoma sindano, hajui kwamba madhara ya sindano kwake ni makubwa sana kuliko anavyofikiria. Faida unayopata ni ndogo. Nimewahi kusoma article moja ya WHO iliyofanyika 2002, imeandikwa na madaktari wa WHO watano. Kitabu kile mimi ninacho. Walikuwa wakielezea tathmini ya miaka 25 ya matumizi ya njia za uzazi wa mpango. Wakatathmini njia moja baada ya nyingine. Walipofika katika sindano, wanasema, sikiliza haya maneno, sindano moja ambayo mwanamke inamzuia mimba kwa miezi mitatu. Kichoma sindano moja unazuia mimba kwa miezi mingapi? Mitatu. Sindano moja inazuia miezi mitatu. Kwa mwaka mwanamke anatakiwa achome sindano 4. Sindano moja inayozuia mimba kwa miezi mitatu ina create sumu katika mwili wa mwanamke kwa miaka 2 na miezi 6. Sindano 2 miaka 5, sindano 3 miaka 7, sindano 4 miaka 10. Kwa kila mwanamke aliyechoma sindano 4 ana advantage ya kubaki na sumu ndani ya mwili wako kwa miaka 10 tangu umeanza umemaliza kuchoma. Miaka 10 mbele sumu zina rotate tu katika blood circulation. Na wengi kina mama mmechoma haya. Uislamu haumruhusu mtu azalishwe kama mashine ya photocopy kama nilivyosema mwanzo. Hatuyasemi haya tukiwataka tukiwaonyesha Waislamu wasizae kwa utaratibu wa mpango. No. Mpango wa uzazi katika Uislamu unaruhusiwa, lakini Uislamu katika jambo lolote kuliruhusu au kulikataza unaangalia advantages and disadvantages katika jambo lolote lile. Madhara na faida ndio kinachotangulizwa kwanza. Madhara yakiwa mengi kuliko faida, jambo hilo ni haramu hata kama watu wanalipenda. Na faida ikiwa nyingi kuliko madhara, jambo hilo ni halali hata kama watu wanalichukia. For example, Uislamu umeharamisha kila kilichoharamishwa, lakini kina madhara. Lakini sio kila panapotajwa madhara hakuna faida. No, ieleweke. Sio kila chenye madhara kina faida. Duniani vitu vyote vina faida na madhara, isipokuwa tunapotofautiana ni balance. Kipi kimezidi? Madhara yamezidi au faida imezidi? Mfano, pombe. Pombe sio kwamba haina faida, pombe inayo faida.
We hujui kwamba kuna watu wana vilabu ndo wananunua magari na yanakuwa matatu tunapanda barabarani? We hujui watu wana vilabu wamepata pesa wamejenga shule watoto wanasoma? We hujui watu wana vilabu wamejenga nyumba za kulala wageni watu wanafikia? Au wengine wamejenga nyumba za kupangisha watu wanapanga. Lakini Mungu alichotazama, swala la upombe linamnufaisha mtu mmoja au wachache. Wewe mwenye ulevi, mwenye baa, unafaidika kusomesha watoto wako, kununua gari, kujenga nyumba na maisha kwenda. Kuna walevi 50 wameshakuwa walevi mpaka wamekuwa CP cha pombe, wanalala baa, wanaamka baa. Walevi hawa 50 wana watoto ambao hawahudumii kwa sababu ya ulevi. Walevi hawa 50 wanawake hawapati haki ya tendo la ndoa kwa sababu wanalala baa waume zao. Wanamume hawa 50 hawasaidii chochote katika maisha yao kwa sababu pesa zao wakipata kwenye pombe. Mungu alichoangalia walevi 50 wanaathirikaje, akaona pombe ni ex, haifai, kwa sababu walevi 50 ni wengi kuliko mwenye baa mmoja anayefaidika. Mungu hawezi kuacha pombe iwe halali. Faida ya mmoja haiwezi kuumiza madhara ya watu 50. Sasa Uislamu unaposema haramu, unatazama faida na madhara kwanza. Sasa tunapozungumzia njia za uzazi wa mpango, faida na madhara yake, tunapozikataza njia hizi za kisasa za uzazi wa mpango, tunazikataza kwa sababu zina madhara mengi kuliko faida yake. Taarifa inayoonyesha ya watafiti na wachunguzi wa afya ya uzazi kwa wanawake inaonyesha wanawake wengi wako affected kwa matumizi ya uzazi wa mpango. Inaonyesha mabinti wengi ndio watumiaji wakubwa wa njia za uzazi wa mpango. Imagine leo watoto wa miaka 16, 15, 14, 13 ambao wameshakuwa matured, wako barehe, wamevunja ungo, wanatumia njia hizi za uzazi wa mpango. Mtoto wa miaka 13 anakuja kuolewa na miaka 28. Katikati ametumia zaidi ya miaka 15. Yote hiyo anaitumia, au 16 anatumia dawa mpaka anakuja kuolewa. Miaka 16 huyu mtoto ashakuwa shamba bovu. Athari nyingine inayopatikana katika njia ya sindano ni kuharibu mfumo wa maumbile ya kina mama. Na hili kama ningekuwa tumekaa wakina mama, mmekaa wakina mama watupu na muhadhiri niko peke yangu, ningekwambieni ninachosema, nyoosheni mikono, nusu yenu mngenyoosha. Mwanamke yeyote anapotumia sindano au vidonge akafika mahala artificial hormones zikawa zimejaa katika mwili, akanenepa unene usio wa kawaida, jambo kubwa linalofuata anaharibu nyumba yake. Hapa nitatumia tafsida. Zamani kabla hajatumia sindano, master bedroom yake ilikuwa nzuri. Mlango ulikuwa baba akitaka kupita lazima aufungue kweli. Lakini ukitumia dawa hii, madhara yake mlango unaanza kuwa mbovu. Zamani alikuwa akitaka kupita apite upande upande, lakini muda huo ukifika anaweza kutoka mbio nje, huyu yuko ndani. Baya zaidi, nyumba yake zamani akipiga deki asubuhi mpaka jioni, nyumba ni nzuri kavu, lakini kadri siku zinavyokwenda, chumba kikipigwa deki asubuhi, kipigwe deki saa 5, kipigwe deki saa 8, mume akirudi saa 11 lazima avae rain boot, kwa sababu akiingia lazima akutane na maji. Mvua ikinyesha, vyumba vyote vya nyumba vinajaa maji, mshanielewa. Matokeo yake wanamume wengi wanawahisi wake zao wanachepuka nje ya ndoa kwa sababu ya mabadiliko ya kimfumo na kimaumbile, hali ya kuwa kumbe sio, ila matumizi ya dawa zisizo salama zinaharibu homoni ya mwanamke na kuharibu tishu za mwili wa mwanamke, na hivyo kumfanya mwanamke kuwa weak na kujikuta anapata vitu visivyo vya kawaida, hasa hayo majimaji. Wako baadhi ya kina mama wanatikisa mpaka vichwa, sema dokta, hapo kama unanigusa. Tunaposema madhara ya njia za uzazi wa mpango, Hatukatai kwa sababu imetengenezwa na wazungu, hatukatai kwa sababu wazungu ndo wanatamka. Uislamu hauna hilo. Uislamu haumchukii mtu kwa rangi yake wala kwa kabila yake, wala haumsifii mtu kwa rangi yake wala kwa kabila yake. Utamchukia mtu kwa mabaya yake na utampenda mtu kwa mema yake. Uislamu kanuni yake hauna adui wa kudumu wala hauna rafiki wa kudumu, una maslahi ya kudumu pekee. Na Muislamu anatakiwa aishi hivyo. Muislamu hatakiwi kuwa na adui wa kudumu wala kuwa na rafiki wa kudumu. Anatakiwa awe na maslahi ya dini ya kudumu basi. Anayeuchezea Uislamu wako hata kama alikuwa rafiki yako, automatically anakuwa adui yako. Na anayeupigia vita Uislamu wako hata kama ni kipenzi vyako, anakuwa automatically adui yako. Na aliyeuchukia Uislamu wako akiufanyia kazi na kuupenda Uislamu wako, anakuwa rafiki yako hapo hapo, halina mjadala. Ndio Uislamu. Kwa sababu gani? Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Anayeuchukua Uislamu kwa mikono miwili, we unambeba mpaka na miguu mpakate kabisa. Akiuchukia Uislamu mkimbia hatua 100. Kwa hiyo wakina mama wengi wamekuwa wakitumia njia hizi. Zipo njia zingine kama mipira ya kiume, mipira ya kike. Zipo njia nyingine operation ya kufunga uzazi. Ziko njia nyingine nyingi. Wenyewe wanasema the nine way of green star. The nine way of green star, njia 9 za nyota ya kijani za uzazi wa mpango. Nyingi zake zina madhara. Lakini katika kanuni, mwanadamu unapomwambia hili halifai, unatakiwa umfundishe lipi linafaa. Uislamu unaposema njia hizi zina madhara, hazifai kuzitumia, Muislamu na asiye Muislamu, kwa sababu athari zake ni kubwa, lazima pia tukuelekezeni kina baba na kina mama, mtumie njia gani sasa. Nimesema mwanzoni mwa mada yangu, njia za uzazi wa mpango zimegawanywa katika makundi mangapi? Matatu. Nimesema ya kwanza ni njia ya asili ya njia za uzazi wa mpango, njia za asili traditional, zile njia za asili. Za pili ni za kizungu, za tatu ni za Kiislamu. Uislamu umefundisha njia za uzazi wa mpango kwa sababu Uislamu ni mfumo wa maisha. Haingekuwa jambo rahisi Muhammad aje duniani afundishe yote alafu asiwafundishe wanawake na wanamume wakiwa kwenye ndoa, watampaje nafasi mtoto mmoja mpaka mtoto mwingine? Uislamu umefundisha. Lakini kama nilivyosema mwanzo, njia za uzazi wa mpango na vitu vingine vyote, Uislamu unaangalia jambo bila kujali linakufurahisha au linakuchukiza. Linaweza kukufurahisha likiwa na madhara, Mungu analikataza. Linaweza kukuchukiza likiwa na faida, Mungu analiruhusu. Hata kama hulipendi, madhali lina faida, Mungu analiruhusu. Mfano, moja njia ya uzazi wa mpango katika mafundisho ya Kiislamu ni ndoa zaidi ya mke mmoja. Wanawake wengi hamuipendi njia hii. Wangapi wanapenda ukewenza? Mkono juu. Kanyosha mama mmoja tu, yule pale na yule pale. Na inawezekana mke mwenzie yuko hapa hapa, ndo maana kanyosha. Maana asiponyosha ataonekana kumbe anipendi na yeye ndo bi mkubwa. Lakini kina mama wote mmegoma kunyosha. Yaani mmeonesha wazi kumwambia Mungu hiyo umeruhusu, lakini si hatutaki. Sasa wewe mwanamke usiyependa ukewenza, wewe una roho mbaya kama nyoka. Wewe una roho mbaya kama nyoka. Hebu jiulize, ingekuwa wewe ndo bi mdogo huna mume, alafu mwenzako keshatangulia, alafu we mwenzako mke wa Dr. Sule kesha kuona kakupenda na kwambia mi Dr. Sule nataka nikuoe, na mke wangu nyumbani kaweka biti hamna kuoa, wewe usingeenda kwa mganga kunirogea mke wangu akubali wewe? Takuleta uongo tu hapa. Wanawake wengi hawapendi ukewenza, lakini sio wakukuta, hawataki wakukutwa. Yaani yeye kuwa bi mkubwa, Akili za wanawake wengi zinaamini mke akioa mke mwingine kamchoka. Ukitaka kuoa, mimi nipe talaka yangu nirudi kwetu. Kwani umenichukua mapolini? Alokuambia umechukuliwa mapolini nani? Ndugu zangu, naomba nikwambieni kina mama, dhamira ya Mungu kuruhusu ukewenza katika Uislamu ni kuwasaidia wanawake na wala sio kuwasaidia wanaume, kwa sababu wanaume tunaongezewa gharama tu. Ukiwa na wake wawili utumii tena 2000 ya Kenya, utatumia 4 hiyo. Lakini Mungu kalileta ili msaidiwe wanawake, kwa sababu wanawake ni wengi katika jamii kuliko wanamume. Takwimu inaonesha kama tunataka kupunguza kwa 80% idadi ya wanawake machuadi waliokomaa duniani, kila mwanamume mmoja awe na wanawake 4, alafu atabakia 20% hawana hajaolewa, wanasubiri watakaokufa na kuachwa na wao wapate chance. Kila mwanamume mmoja awe na wanawake 4, bila kujali mpagani, bila kujali Mkristo, bila kujali Myahudi, bila kujali Mbudha, bila kujali nani, kila mmoja awe na wake 4. Mtabakia 20% machuadi, mna nguvu, mko tayari kuolewa, homoni ziko active, unatamani kuolewa alafu hakuna. Basi we kila kwenye sijda unaomba ima mtu aachwe au afe mwenzio ili nao upate ndoa. Wanne wanne. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu hii. Moja ya sababu zake ni kumsaidia mwanamke. Unajua, nikupe kitu ambacho ulikuwa hukifikirii, lakini utanielewa. Nimesema utasikiliza kitu hujakisikia katika maisha yako. Mwanamke anaposhika ujauzito, wako makundi mawili. Kuna ambaye akishika ujauzito anakuwa nomo, afya yake inakuwa kawaida, na kuna mwingine akishika ujauzito anakuwa mgonjwa. Yaani tangu siku kashika uzito, wiki moja baadaye ni mgonjwa mpaka siku anakwenda labor ward. Ndivyo sivyo? Yeye nakutapika, harufu za haja kubwa yeye ndo anapenda muda wote, anataka chooni, anakula udongo kama nyoka. Kwa mazingira hayo huna muda wa kumprepeti mwanamume. Mwanamume ni kama mtoto, anahitaji kuhudumiwa kwa karibu. Na mwanamke akishakuwa kwenye hali hiyo hakuna anachopenda, chakula unakichukia. Kuna wakati mwanamke akiwa na mjamzito, ile harufu ya joto la mkewe, jasho la mumewe pia huwa lamtapisha. Akimuona tu mlangoni, lile jasho la mumewe pia linamtapisha. Mwanamke anaichukia mpaka shati aliyovua mumewe jana. Anamwambia watoto, kashukueni shati ya baba yenu muipeleke huko mkaifue, nitatapika mie. Akijifungua ana siku 40 za damu ya nifasi. Hana haki mume kukutana na mkewe. Wengine wanajifungua kwa operation, anahitaji muda maalum wa kusubiriwa. Halitoshi hilo, mwanamke anapozaa mtoto, 75% ya mapenzi yake yanahamia kwa mwanawe. 25% tu inayobaki ndio inabaki ya mwanamme. Na ukitaka kujua mwanamke 75% inakuwa ya mwanawe, angalia usiku wakati wa kulala. Robo tatu ya usingizi anamgeukia mwanawe, mume kampa mgongo. Lakini huyu mume amekuoa kwa mahali, ametamani kifua na sura yako, wakati wa kulala umemgeukia mke mwanao, na yeye anatamani akilala akiwasha taa kuone ulivyo smile wakati wa usingizi, starehe yake kuona macho yako yalivyofumba. We ushamgeukia mkeo, yeye ana nini? Ushamgeukia mwanao, yeye ana nini? Maana yake yeye hana anachopata. Akilia umemkandamiza nyonyo mwanao, akilia umemshika umempetipeti. Mume huna muda naye. Na hapa kuna kipindi cha mwaka mzima, mwaka mzima na miezi 5 mpaka 6, mwanamke unacheza na mwanao, muda wa kucheza na mume huna. Mungu akaruhusu wake zaidi ya mmoja, ili wakati huyu ananyonyesha mapenzi yake yameelekea kwa mtoto wake, mume apate mahala pa kutuliza akili yake. Na ndiyo maana watu wengi kwa kutokufuata Uislamu wanaojifanya wanapenda kuishi na mwanamke mmoja. Na mimi nataka nikwambieni kina mama, wallahi billahi tallahi, Hakuna mwanamume anatoshewa na mwanamke mmoja. Mungu hajamuumba mwanamume huyo. Wanamume wote waongo wanaosema hivyo, wote waongo. Hayupo. Kama Mungu hakumfanya mtume wake kuridhishwa na mke mmoja akawaruhusu wengi, hakuna mcha Mungu anayetoshewa na mwanamke mmoja, hayupo. Akikwambia mke wangu mi wewe tu mi sina hata mwingine, muongo, muongo, tapeli, muongo, muongo. Sisi ndo wanaume wenyewe tunajuana. Mi mwanamume najua muongo. Nyie wanamume, kuna mwanamume anatoshewa na mwanamke mmoja? Nyosha mkono. Si wale wametulia. Hakuna. Mimi nakwambia ukweli. Atajifanya tu yuko na wewe, hana mwanamke mwingine, ana mademu kibao uchochoroni. Ukitaka kujua ana mademu, nakupa homework. Nenda nyumbani mwambie mme wangu, kuanzia leo kama ulivyo mwili wako halali yangu na mwili wangu halali yako, simu zetu ziwe halali. Kuanzia kesho asubuhi simu yako nashinda nayo, simu yangu kashinde nayo, na kama ukupewa talaka utakula vibao. Mwanamme akupe simu yake uende nayo, subutu. Hayo majanga yenyewe madogo. Simu ya mwanamme ina pattern na password kila kona. WhatsApp kuna password, message kuna password, kupokea kuna password. Kuna watu wameseviwa battery low, wengine simu haina chaji, wengine we usifanye masiala, wanamme noma. Sasa hakuna mwanamke anatosheka na mume mmoja, kwa hiyo mwanamke mmoja. Kwa hiyo ndio maana Uislamu ukaruhusu zaidi ya mke mmoja ili kumpa fursa mwanamume wakati mkewe yuko katika majukumu ya kulea watoto au kumlea mtoto, mwanamume apate fursa ya kupumzika kwa mke mwingine, zile stress ziondoke. Ndio maana wanawake wengi mapenzi ya mume na mke yanakwenda, akishika mimba mapenzi yanakwenda mpaka miezi 7 8, akijifungua miezi 6 ya kwanza ya mtoto baada ya kujifungua mwanamke, ndoa inaparaganyika katika familia. Mapenzi na maelewano baina ya mke na mume yanapungua automatically. Kina mama, uongo kweli? Uongo kweli? Ikishafika mwezi wa kwanza umejifungua, zile siku za mbili, wiki ile ya kujifungua ndo dume linachekelea. Kaniletea baba bwana, kaniletea mama, muda wote acheza na mwanawe. Wiki mbili zikipita, majogoo yakipanda wazimu huko, anakuona unamchelewesha tu. Sasa anaanza kutafuta mabinti wenye jinsi ya ubaibui huko njiani. Ndo hapo anapobadili mfumo. Zamani ilikuwa anarudi saa 1, saa 2, sasa atarudi saa 5 usiku. Mme wangu uko wapi? Asema acha kunisumbua. Wewe ushazaa mtoto, mimi natafuta hela. Huyo mtoto atakula nini? Tafuta mtoto, tafuta demu, acha uongo. Mtoto wenyewe umeanza kutafutia juzi. Sasa mwanamke kuruhusiwa kuolewa zaidi ya mke mmoja kwenye ndoa ni kukusaidia. Kwa hiyo wewe mama ukikubali kuolewa mke mmoja mwingine wa ziada, mtapata haki sawa. Ikifika saa 4 hajarudi, humpigii mkeo, unampigia mke mwenzio. Dada, hivi mmeo kesharudi huko nyumbani? Hajarudi. Hebu muulize yuko wapi, na mimi kwangu hayupo. Mwanamme anakosa hoja. Saa hizi mimi nikichelewa, yule bi mdogo moto, bi mkubwa moto. Na msithubutu wala msifanye wala msirogwe wake wenza kuchukiana mkawa hamsemi. Mtampa nafasi mwanamke wa nje watatu, atakula vizuri kuliko nyie, kwa sababu nyie hamsemi. Mume anajua mke wangu Hadija na Fatima hawaongei, mi hata nikilala kwingine hawezi kuniuliza ulilala wapi. Akirudi akwambia nilala kwa Fatima, wanawe anaumwa, na we uthubutu kupiga simu, kumbe kalala choo bingo. Kwa ujinga wenu. Wake waenza, zungumzeni. Ukewenza ni udugu aliyoujenga Mungu. Ndiyo maana katika hukumu ya Kiislamu wake wenza wanarithi kwa mume wao. Ni undugu ulio created na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakutengenezeni undugu Mola wenu. Mmezaliwa baba na mama tofauti, lakini mnarithi pamoja undugu aliyoutengeneza Mungu. Lakini wanawake wenza eti hawazungumzi. Sasa mimi sizungumzi na mke mwenzangu, nizungumze mimi namuogopa? Ujinga huo.
Unampa nafasi mume aharibu. Zungumzeni ili muone mume wenu ana tabia mbaya. Kwa hiyo njia ya kwanza yenye faida katika njia za uzazi wa mpango ni ukewenza. Ukewenza ni moja ya njia za uzazi wa mpango. Njia ya pili inayoruhusiwa na Uislamu ya ukewenza, amini na uzazi wa mpango inayoruhusiwa na Uislamu ni kupanga tarehe, kalenda, matumizi ya kalenda. Ni neno pana kidogo, linahitaji darasa la kutosha. Allah akitia taufiki siku za usoni nitakuja na mmoja kati ya wake zangu. Yeye ni daktari, nimpe fursa ya kuzungumza na nyinyi jambo hili kwa sababu yeye ni mwanamke mwenzenu. Nitajitahidi na nitamuomba Mwalimu Mahmud aniandalie darasa nyingine kubwa zaidi ya kina mama, lakini hiyo nitampa fursa mke wangu yeye azungumze na nyinyi, akufundisheni matumizi ya kalenda, kwa sababu 80% ya wanawake hawajui matumizi ya kalenda. Hata ukimuuliza mzunguko wako siku ngapi, unamkuta kakurupuka siku 5. Hakuna mzunguko wa siku 5. Mzunguko iko mitatu. Kuna medium cycle, kuna short cycle na long cycle. Mizunguko iko mitatu: medium cycle, short cycle na long cycle. Medium cycle ni mzunguko mfupi ambao una range kati ya siku 16 na siku 20. Mzunguko kati na kati, I mean short cycle ni mfupi, siku 16 mpaka siku 20. Mzunguko wa medium cycle ni wakati na kati, una range kati ya siku 24 na siku 32. Alafu kuna mzunguko mrefu, long cycle, unazunguka kati ya siku 33 mpaka siku 65. Hapo juu unakwenda. Mizunguko iko mitatu. Katika mizunguko yote hiyo mitatu, mzunguko mbaya kuliko wote ni short cycle, mzunguko mfupi. Mwanamke akiwa na mzunguko mfupi na hajijui, anaweza kuishi miaka 10 kwenye ndoa na hazai. Narudia tena hapo, natoa darasa jingine ambayo wengine najua mlikuwa hamuijui. Mwanamke akiwa na mzunguko mfupi anaweza kuishi na ndani ya ndoa miaka 10, hatozaa hata kwa bahati mbaya. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke yoyote akiwa katika short cycle, ovulation inafanyika wakati yuko kwenye period. Ili ashike mimba lazima akutane na mmewe yuko katika ada, jambo ambalo Uislamu ni haramu. Huwezi kukutana na mkeo yuko kwenye ada, na huwezi kushika mimba ila uwe kwenye ada, kwa sababu wakati yai moja limepasuka, moja liko katika ovulation. Ndio muda pekee wawe kushika mimba. Ziko njia mbili kitaalamu zinafanywa. Njia ya kwanza, tunasukuma mbegu kwa bomba. Hii inafanywa na madaktari kwa mwanamke mwenye short cycle na hakuna namna ya kumrudisha katika taaluma yake. Tuna draw mbegu za kiume za baba, akiwa katika hiyo hali anazungumzishwa na mumewe, alafu inachukua syringe ya cc 10, ana draw zile mbegu, alafu wanapush kama vile mtu anapushi maji ya sindano kwa hatua. Mwanamke ana conceive na anashika mimba. Kipindi hicho hicho yuko kwenye period na anashika mimba. Njia ya pili ya kufanya ni kumpa dawa za kurekebisha homoni ili mwanamke arudi katika hali yake, aondoke katika short cycle. Sasa wanawake wengi wanatukanwa na mawifi zao kwamba unatujazia choo tu nyumbani, kaka yetu anakulisha, huzai. Sometimes mwanamke anakuwa mgonjwa, lakini sometimes mwanamume naye inakuwa shida. Na nyie mawifi mkome kuwatukana mawifi zenu. Oh, unatujazia nyumba, choo kinajaa tu, kaka yetu hana anachokipata. Mpuzi mkubwa. Kakako ndo tatizo. Mke ni shamba, kakako ndo kashika mbegu. Unalilaumu shamba alioteshi mbegu na kakako ndo kazibeba. Kama mbegu yenyewe imebunguliwa na mchwa, acha ujinga. Wifi yako wala sio tatizo, tatizo kakaako. Muulize vizuri kakaako, mbegu salama? Usitukane tukane watoto wa watu bila sababu. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia short cycle ni ngumu sana. Lakini long cycle, mzunguko mrefu, mara nyingi mwanamke anashika mimba kabla ya kuingia katika hedhi, yani kabla ya kuingia kwenye ada, zile siku 7 kabla ya kuingia kwenye ada, Ndio zinakuwa siku za kushika ujauzito kwake. Ama medium cycle ndio normal. Wanawake wengi wana range hapo ambayo ni siku 24 mpaka siku 32, hapo katikati. Mwanamke hapa anashika mimba katikati ya tarehe, yani tarehe ya kwanza na tarehe ya kwanza mwezi ujao. Kwa mfano mwezi Juni alianza tarehe 2, mwezi Julai nao anaanza tarehe 2, katikati yake hapa ni siku 30. Maanake huyu mzunguko wake ni medium cycle, I mean ni medium cycle, kati na kati. Siku ya kuconceive ni 13, 14 na 15, 16, 17 na 18. Siku hizi ndio za conceive. Siku ya 15 siku ya mtoto wa mimba ya kiume, siku ya 16 mimba ya kike, siku ya 17 mimba ya kike na siku ya 13 mimba ya kike. Siku ya mimba ya kiume ni ya 13 na amini ni ya 14 na 15. Tena kwa kuvizia, kwa sababu ovulation ya yai inafanyika masaa 5 tu katika mfuko wa mayai wa mwanamke, ndani tu ya masaa 5. Ukichelewa hapo ushachemka. Na ziko dalili mwanamke anazipata kujua yuko kwenye ovulation. Darasa lijalo akina mama atasema mwanamke mwenzenu, tuseme inshallah. Unajua hapa tuko public hapa, kina baba wanakodolea macho tu kule. Lakini darasa ijayo mtaambiwa dalili. Yaani ufike mwenyewe ujijue, hii sasa dalili ya ovulation, hapa niko kwenye ovulation. Hata kama yuko juu ya matatu anafanya kazi ya daladala, unampigia simu, mme wangu rudi, mtoto wa kiume huyo. Kwa hiyo njia nyingine katika sheria ya Kiislamu ni kuhesabu kalenda. Njia nyingine inayofundishwa katika Uislamu ni kukwepesha. Dereva anaingia, anafika, anaiona gari. Akifika kwenye gari anachukua wilispana, anagonga gonga tairi zote kuona kama zina upepo wa kutosha. Mshanielewa. Akimaliza anafungua milango, anafungua bonnet kwanza, anakagua maji yako sawa, oili iko sawa, anaangalia vizuri injini iko sawa, maji ya weipa yanatoka. Akimaliza anafunga bonnet, anapiga starter. Gari ikishawaka aipe uhuru ya kukaa silence, mafuta yachanganye, oili ijichanganye vizuri kwenye injini, gari ikae sawa. Anatumbukiza namba 1, gari inaanza safari. Anaendesha, akiona anakaribia kituoni, asifanye ufundi akasubiri kufika kituoni, anaipeleka gari nje ya barabara, anaigeuza gari inaanguka, kesi imekwisha. Hii ndiyo moja kati ya njia za Kiislamu za uzazi wa mpango. Ukiona uko muda wa kuconceive, unaruhusiwa kupanda gari, lakini lazima gari ipinduke. Na hapa panahitaji ufundi mkubwa wa msimamizi wa dereva. Ukifanya masihara anapaki kituoni kweli. Akipaki kituoni, ujauzito. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumsaidia asipaki gari kituoni, lazima atoe msaada kwenye tuta. Gari isimame, watu waruke nje, kesi imekwisha, gari iendelee na safari. Ziko njia nyingine si za Kiislamu, lakini ni njia za asili na ni miongoni mwa njia zenye faida sana. Mfano majivu. Majivu ni njia ya asili na inaweza kuzuia mimba mwanamke asishike. Majivu, mnayajua majivu? Ukiwa unapika kule nyumbani unawashaga makaa, alafu makaa yakiungua si anapata jivu. Lile jivu ni sehemu ya tiba kubwa sana ya kuzuia ujauzito. Kijiko kimoja cha chai unakoroga kwenye maji ya kawaida ya kunywa glasi moja, nusu saa kabla ya kuanza safari ya kwenda Mtwapa. Hapo tambaa utakavyotambaa, masaa 24 mbele hakuna mimba. Narudia tena, kijiko cha chai, amini cha chakula, tablespoon, kwenye glasi moja ya maji ya kawaida unatia jivu lako unakoroga, nusu saa kabla hujaenda kupanda matatu ya kwenda Mtwapa unakunywa, alafu ndo unavaa baibui lako na kwenda stendi kupanda daladala ya Mtwapa. Sijui nimeeleweka? Ukiingia ndani ya daladala ya Mtwapa, hata kama dereva anasema anakwenda mpaka Malindi, nendeni hata Lamu, Hakuna ujauzito. Naeleweka vizuri? Majivu dawa nzuri sana, inasaidia mwanamke asiconceive. Lakini majivu yana advantage nyingine, yana faida nyingine. Kina mama, nakupeni darasa nyingine. Wako kina mama wanafika mahala mwanamke ima kwa kuchezewa michezo ya Kiswahili au kutokana na mitihani tu ya Allah, inafikia mahali mwanamke ameingia kwenye labor pain. Nikisema labor pain naeleweka, eh? Maumivu ya kujifungua. Alafu mwanamke anajifungua. Akishajifungua kuna kitu kinatakiwa kitoke, kinaitwa placenta. Waswahili wanakiita kondo. Sasa kuna wakati linagoma. Nadhani wengi mnajua hiyo. Na unakuwa hujui namna ya kumsaidia. Jivu ni dawa kubwa sana. Vijiko viwili vya jivu, glasi moja ya maji ya kunywa, mkorogee mwanamke ambaye placenta imegoma, mpe yule mwanamke, mpe anywe. Ndani ya dakika 3 placenta itatoka yote, tena vizuri kwa utaratibu, haibaki. Vijiko viwili vya chakula jivu, glasi moja ya maji ya moto, mkorogee, mnyweshe, placenta inatoka hapo hapo. Ndani ya dakika 3 itafuata. Yani haina mjadala, biidhnillah, sema inshallah. Hata kama hiyo placenta imezuiwa kichawi, itatoka. Tumeelewana vizuri? Lakini majivu pia ni abortion, ni njia ya kuaboti. Hai. Lakini sitaji matumizi yake. Ila imetokea mwanamke mjamzito na mazingira ya kuzaa hayamruhusu na amesha conceive, mimba iko chini ya miezi miwili, glasi moja ya majivu mimba inaondoka. Glasi moja ya maji na majivu kiwango X, mimba inatoka. Sisemi kwa sababu kuna watu hapa watatumia vibaya hiyo. Atazini mwisho wa siku aseme si majivu yapo, mi simo. Nitakuja kumruhusu mke wangu akizungumza na nyinyi kwenye darsa ya kina mama watu wazima peke yenu. Nimeeleweka sawa sawa? Kwenye darasa ya kina mama watu wazima tu. Akina mama wengine hapa, kina mama wa baadaye hawana hata umuhimu wa kuijua. Wataijua huko wakija kuolewa. Angalia walivyo. Unaona wanavyojua mambo hakuna. Watoto wa siku hizi sio. Nitaje njia ya mwisho. Hii nayo njia ya asili. Sio haramu katika Uislamu, lakini sio njia ya Kiislamu. Nimeeleweka sawa sawa? Sio haramu katika Uislamu, wanachuoni baadhi yake wanaikubali, lakini sio njia ya Kiislamu, ni njia ya asili. Chupa, unatafuta chupa yenye mfuniko ambayo sio transparent, au kopo ambayo lina mfuniko lakini halionyeshi ndani. Transparent ni kile kitu ambacho ukichungulia upande wa pili unaona, au kilicho ndani unaona. Sasa tafuta chupa ambayo haionyeshi vile. Damu ya kwanza ya siku ya kwanza katika hedhi, ima umeweka kitambaa, upedi, whatever, kikimalizika tu kile, wakati unataka kubadilisha kile kile, unaingia ndani, unakitoa, unakitumbukiza kwenye chupa, unafunika, unafunga, alafu kakihifadhi mahali ambako watu hawawezi kukiona. Hata ukikaa miaka 6 hamna kuzaa, mpaka siku utakaoamua kufungua, ukikitoa kile, mimba inakuja. Ni njia ya kiasili, sio ya Kiislamu. Wazee wengi wa miaka ya nyuma wametumia, lakini ni moja njia nyepesi na haina madhara. Unafunika, unafunga, hata mumeo asifungue, hata mtoto asifungue, kafiche. Lakini tahadhari na wanga. Wakikichukua hicho kitambaa wanga wakikufunga huzai mpaka unakufa. Kwa hiyo uwe makini kwenye kukiweka. Nimejaribu kueleza njia za aina tatu, za kizungu, za Kiislamu na za kiasili. Natumai mada ni ndefu, lakini mtakuwa mmefaidika baadhi ya vitu. Muda umekwenda sana. Ifikapo saa 6:30 natakiwa niondoke hapa kwa sababu nina darasa nyingine katika msikiti gani Imam?
Muhammad Jamia. Muhammad Jamia.
Na darasa msikiti wa Muhammad Jamia. Muhammad Jamia sijui iko wapi, lakini nina muhadhara hapo. Iko wapi? Iko Spark. Spark si mnapajua? Kina baba tukutane hapo Muhammad Jamia, tuna darasa nyingine baadaye, baada ya sala ya dhuhuri biidhnillah. Nampigie simu dereva wangu aje sasa. Muda wenyewe ndo huu. Kwa hiyo kwa sababu ya muda nitumie fursa hii kukaribisha maswali, kwa sababu wapo kina mama wana maswali yao. Nimuombe imamu ayasimamie ili muweze kusomewa maswali yenu, alafu nipate kuyatolea majibu. Lakini darasa hii nitatamani irudiwe tena, ikiwezekana hata wiki ijayo, weekend kama hii. Wangapi wanasema iendelee? Asante. Na ikiwezekana wiki ijayo darasa hii tungeipatia ukumbi, ingekuwa nzuri. Mwalimu Mahmud, hamna ukumbi Mombasa mzuri mzuri eh? Tungepata ukumbi, lakini hapo asije mtu chini ya miaka 18. Nimeeleweka vizuri? Waje kina mama kuanzia miaka 20 kwenda juu. Watoto hatuwataki. Kina mama kuna jambo anasema lakini silisikii. Watoto nyamazeni. Iwe darasa kwa wanandoa. Vizuri. Wakiwa watu wazima hata asiyekuwa ndani ya ndoa anaweza kuja kujifunza akiwa mtu mzima. Lakini wasichana nyie wa miaka 12 mmeng'ang'ania, nyie sikutakini. Waone macho yao kafiri gisi za mboga. Unajua mabinti siku hizi wana mambo wanapenda haya. Sasa darasa Jumapili ijayo, imamu, mimi nitamuomba shekhe amkatie tiketi mke wangu aje tufanye hiyo darasa Jumapili ijayo. Lakini iwe ukumbini, tuitangaze Mombasa nzima, watu wafaidike. Na ikiwezekana watu waingie bure. Wapi? Unapajua Sheikh Mahmud eh? Aya, sasa huo ukumbi mimi nitakukabidhi wewe na Musa Babas. Kama unalipiwa mkaulipie, mtalipaje mimi sijui. Mimi nataka kuongea na kina mama. Semeni inshallah. Na kina mama mkitoka hapa mkawaambie kina mama wenzenu Jumapili saa 4, don't miss hapo. Hapo tunatambaa, na mimi siku hiyo sitaki muhadhara mwingine, ni kina mama tu. Imamu siku hiyo usinipangie muhadhara adhuhuri. Nataka nipangie la asri. Nitaanza saa 4 nitakunguta mpaka saa 8. Tuna swali ya dhuhuri, kila mtu anakwenda kupika futari. Alafu mimi naendelea na muhadhara mwingine. Kwa inshallah kina mama huo muhadhara mje. Kwa sababu huo muhadhara kwanza nataka nikupeni zawadi. Na zawadi nzuri kweli kwa ajili ya kina mama. Nataka ifike mahala Mungu akipenda nikiondoka baada ya Ramadhani, mfungo mosi ukiisha mfungo pili mawili, mume akupeleke hija, akununulie kiwanja au akupe gari. Na atanunua, wallahi atanunua. Si mbishi yule. Si hakuiti mke wangu, atakuita mke wangu. Chezea zawadi wewe. Famasiala nini atakuwa anajiuliza mara mbili mbili. Shikamoo mke wangu. Atakuamkia tu. Kwani tuna ujanja sisi? Si basi tu hamjajua mtu kamatie wapi. Asa kuna zawadi hiyo inaitwa V24. Inaitwa nini? V24 hiyo. V24 zawadi nzuri sana. Hiyo special kwa kina mama. Nataka Jumapili ijayo Mungu akipenda, kina mama mtangaziwe Mombasa nzima. Huo ukumbi nataka uwe lakini uje pale mtu mzima tunakusachi. Tukikuona mtoto wa miaka 14 15 uingii. Ndio. Kaa nyumbani upike iftari, pate thawabu. Sijui nimeeleweka vizuri. Afu hao waneno wameng'ang'ania tu. Wanataka nini? Mambo mengine ya kikubwa, mkae nyumbani mpike iftari wanangu. No. Aya, inshallah Mwalimu Mahmudu, maswali kama manne matano ili tuendelee kwenye ratiba ifuatayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kama tulivyopata faida, kwa sababu ni dokta na ameeleza kiudaktari, usikuona kwamba dokta ni mpaka apige matai na masuti ndio ni dokta. Hata ukivaa kanzu pia ni dokta.
Na hii darsa ambayo ameitoa, ikiwa utaitaka basi waweza kuitafuta kwa YouTube kuanzia kesho ama usiku, itakuwa katika, ukitafuta Markaz Salihina utaipata darsa kamili hii ya Dr. Sule. Pengine nataka kwenda kusikiliza vizuri, basi ukiwa na hizo smartphone ambazo wamesema ni hatari, ni kitu ni hatari na ni kizuri, ni kama kisu.
Naam.
Kisu ni ala ambayo kwamba ni mzuri na alotengeza ametengeza kwa nia mzuri, lakini wale wanaotumia ndio wanaotumia vibaya. Kwa hiyo Dr. Sule tuko nayo, na hiyo ni ofa ameitoa kwamba Jumapili tutafute sehemu kubwa na tualikane, tuwe wengi, tuweze kupata faida kubwa zaidi ambayo itatufaa katika ulimwengu na kesho akhera inshallah. Kama usema kwamba bado tuko naye na tutarajia inshallah Jumanne inshallah tarajia kwamba atakuwa hapa baada dhuhuri. Tutarajia inshallah Jumanne atakuwa hapa baada dhuhuri, itakuwa ni wanaume. Wanawake mkija nafasi iko,